Tukiutazama mzozo wa Urusi na Ukraine. Watu 7 wameuawa huku wengine wakijeruhiwa baada ya Urusi kushambulia kwa mara nyingine tena miji kadhaa ya Ukraine, ikiwa ni wiki moja tu baada ya wimbi la mashambulizi kama hayo yaliyosababisha mauaji pia katika taifa hilo la zamani la muungano wa Kisovieti. Mengi zaidi yanasimulia mwenzangu Amina Abubakar.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameyalaani mashambulizi hayo na kuyaita ya kigaidi dhidi ya raia wa taifa lake. Katika mtandao wake wa Telegram, Rais Zelensky amesema adui anaweza kuyashambulia miji nchini humo, lakini kamwe hatofanikiwa kuwagawa wa Ukraine. Moja ya makombora yaliyovurumishwa mjini Kiev hii leo asubuhi yalilenga jengo la makazi ya watu na kusababisha vifo vya watu wanne akiwemo mama mjamzito. Maafisa nchini humo wamesema watu kadhaa wameokolewa, lakini bado kuna wengi wengine wanaoaminika kukwama huko. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine Denis Monastyrsky amesema Urusi ilirusha ndege 40 zisizo na rubani nchini humo, 5 kati ya hizo zilianguka mjini Kiev. Wizara ya ulinzi imesema Moscow ililenga mifumo ya nishati na miundombinu katika mashambulizi yake angani na mijini hii leo Jumanne. Tangu siku ya Jumapili jioni, Ukraine imefanikiwa kuzuia droni 37 kushambulia nchini humo, hii ikiwa ni kwa mujibu wa Rais Zelensky aliyeendelea kuitolea mwito jumuiya ya Magharibi kuipa mifumo zaidi ya kujilinda dhidi ya makombora ya angani.
Нам вдається збивати частину ракет.
Tulifanikiwa kuharibu baadhi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani.
Лише за 12 годин 9 вечора в неділю вдалося знищити 37 іранських шахедів і кілька крилатих ракет.
Ndani ya saa 12 kuanzia saa 3 asubuhi siku ya Jumapili tulidungua droni 37, lakini ili kuhakikisha ulinzi wa anga zetu na kupunguza ugaidi unaofanywa na Urusi, tunahitaji zaidi mifumo ya kisasa ya kujilinda na makombora.
Але щоб гарантовано захистити наше небо і звести до нуля можливості російських терористів, потрібно значно більше сучасних систем ППО і більше забезпечення ракетами для таких систем.
Kando na mashambulizi mjini Kiev, kumeripotiwa pia mashambulizi mengine ya angani mjini Sumy, Dnipropetrovsk na Odessa. Mjini Sumy watu watatu waliuawa huku wengine 9 wakijeruhiwa. Huduma za umeme na maji zimekatika katika miji kadhaa iliyoshambuliwa. Kinu kikubwa cha nyuklia cha Zaporizhia kinachodhibitiwa na Ukraine pia kwa mara nyingine tena kilikosa umeme ambao ni muhimu katika shughuli zake. Kampuni ya serikali ya Ukraine inayohusika na nishati ya nyuklia Energoatom imeishtumu Urusi kuihujumu Ukraine na dunia kwa ujumla kupitia mashambulizi hayo. Kampuni hiyo imetaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kuilinda zaidi Ukraine na kinu hicho cha Zaporizhia ambacho ni kikubwa zaidi barani Ulaya.